From that, police in Thika have apprehended two middle-aged men suspected to be part of a gang of boda boda operators who have been terrorizing residents of Thika town and its environs. They also recovered a motorcycle used to commit heinous crimes around Thika town. Confirming the arrest, Thika East AP boss Peter Nzimbi said the two were arrested in an overnight crackdown in the sprawling Kiandutu slums following a barrage of complaints by residents of Thika town in the last few months. There has been a public outcry over dangerous bag snatchers and muggers armed with knives and other crude weapons who have been on the increase in Thika Section 9.
KMDA. Ya Kiandutu pia.
Apart from hiyo snatching ya pipeti, kuna wengine wanabeba kama vile nimesema, wasichana, wakina mama, na wanaingiza area hiyo ya Kiandutu. Kuna open ground ambayo haijajengwa na wanawapeleka huko usiku. Badala mtu apeleke U-shop, anakustukia motorbike imempeleka mahali ingine, anafanyiwa madhambi, maybe wengine wanakuwa raped. Na kisa hivi karibuni tulijaribu wasichana wakapelekwa huko, wakakuja mbio kwa kambi yetu ambayo iko Kiandutu, na askari yetu wakatoka haraka na wakaenda wakarescue mwenzao mmoja ambaye alikuwa amebaki. Lakini wakati tuliambia hawa tupeleke hii watu mbele kidogo, wasichana walikataa, wakasema wamepata simu yao na pesa yao ile ambayo ilikuwa imeibwa na hawataki kesi. Kwa hivyo tungeomba kitu kama hiyo, hiyo ni kesi mzuri ambayo inaweza kupunguza hii mambo ya wizi, hata hii mambo ya kutunga watu na kisu.